Baadhi ya wanasiasa wa upinzani akidai kuwa wanatafuta njia za mkato kuingia uongozini kwa kupenyeza maandamano ya kizazi cha Gen Z kwa malengo yao ya kisiasa. Akizungumza mjini Kajiado wakati wa uzinduzi wa kampeni ya usajili wa SHA, Waziri Duale alisema kuwa viongozi wachache wenye tamaa binafsi wanapotosha vijana kwa manufaa yao ya kisiasa. Duale, ambaye ni mshirika wa karibu wa Rais William Ruto, alisisitiza kuwa rais aliyechaguliwa kwa njia halali atasalia madarakani hadi uchaguzi wa mwaka 2027, akionya kuwa hakuna njia nyingine ya kuingia mamlakani isipokuwa kupitia sanduku la kura. Aidha, alisisitiza kuwa vyombo vya usalama vitaendelea kulinda maisha na mali ya Wakenya kwa mujibu wa sheria, huku akiwalaani vikali au akilaani vikali vifo na uharibifu wa mali vilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya wiki iliyopita.
Per month anakatwa. Raisi analipa karibu 50 52,000. Lakini kwa mean testing yetu, wewe ule mzee Masai yako hapo kana mbuzi, akiuza mbuzi yake 5000 anaenda kulipa 5000. To bring equity, lazima wale wako na income kubwa, they must save those with low income. That is the whole infrastructure ya hii kitu inaitwa Social Health Authority. Na unajua zamani, mnajua watu sasa, hata wale watu wa dialysis, those who undergo dialysis at the renal unit, some of them never used to come to the hospital. And you can imagine when you miss 2-3 sessions. Those who had cancer, they never used to finish the whole circle. Wakenya tulikuwa na WhatsApp group ya kuchanga pesa kila siku. Siku hizi imepungua sana since SHA came. Na kama hata kitu kingine hatafanya Rais Ruto, this SHA is going to work. Mimi namwambia yeye, fertilizer umewapatia watu, baraka ya Mungu, mvua imekuja mingi, chakula imeenda chini, uchumi imekuwa sawa because shilingi imeenda na dola imeenda chini, inflation imeenda chini, coffee farmers, sugarcane farmers, tea farmers, hata sisi wafugaji, kwa vile hakukuwa na ukame tangu huyu Ruto ameshika, sasa tuko na mbuzi na ng'ombe mingi sana. Am I right? Ah, we are very rich now. Hata mimi nikipata nafasi mimi nayo kutafuta ngamia. Unajua huyu Anthony Masi is talking of goats and cows. Na
Kwingineko ni kuwa